Biashara wa soko kuu la manispaa ya Songea mkoani Ruvuma jana umeingia siku ya pili, huku maduka na huduma zote sokoni hapo zikiwa zimefungwa kutokana na wafanyabiashara hao kupinga ongezeko la pango na ushuru kwa asilimia 100 kama ilivyopandishwa na halmashauri ya manispaa ya Songea.
Wakiongea na Channel 10, wafanyabiashara wa soko kuu la manispaa ya Songea wamesema uongozi wa manispaa wamepandisha pango la vibanda mara mbili ya pango la awali bila kuwashirikisha, ingawa waliomba kifanyike kikao cha pamoja kati ya manispaa na umoja wa wafanyabiashara wa masoko ili wakubaliane. Mkurugenzi wa manispaa hakuwa tayari licha ya mkuu wa mkoa kuwaagiza manispaa kuzungumza na wafanyabiashara, hawakufanya hivyo.
Ni bora wangekaa na sisi tuone tuongeze shilingi ngapi, kwa sababu tuliweza kila kitu tunachofanyaga humu ndani tunafanyaga kwa maelewano, lakini hakuna maelewano yoyote. Wamekuja tu kutupandishia haraka kodi. Wa nje wanalipa, walikuwa wanalipa 100,000 na kitu, saizi 200,000 na kitu.
Mimi ni mmoja wa wafanyabiashara na mimi pia ni mpangaji wa fremu za halmashauri. Jambo hili ambalo linaonekana sasa hivi hapa ni namna ambavyo wafanyabiashara wanataka sauti yao iweze kusikika maeneo mbalimbali, kwa sababu labda tumekaa tukazungumza tukajadiliana tukakaa maridhiano labda na mkuu wa mkoa na watu wa halmashauri, meya, mkurugenzi, inaonekana na maridhiano hayajaweza kuleta tija, na ndio maana watu wakaamua kutumia nguvu ya hoja ya kufunga frame zao ili labda tuweze kusikilizwa.
Kutokana na uongozi wa manispaa kutokuwa tayari kuzungumza na wafanyabiashara, viongozi wa serikali wa ngazi za juu wameombwa kushughulikia tatizo hilo kwa kuwa linawatesa wafanyabiashara wadogo wenye bidhaa zinazoharibika mapema.
Kwa tunaomba serikali kuu, sio hii serikali ya mkoa wa Ruvuma, serikali ya halmashauri hii haiwezi kutusaidia zaidi sana, inatumia ubabe katika na ukiritimba katika utekelezaji wa shughuli zao zote. Kwa tunaomba serikali kuu itusaidie kutatua kero zetu, kwamba tuko tayari, tumegoma na kweli tunagoma kwa muda mrefu, kwamba hatuko tayari kupishana na viongozi wetu ambao wanatufanyia haya ambao wanatufanyia.
Viongozi wa wilaya zote za mkoa wa Ruvuma wapo manispaa ya Songea kwenye vikao vya bodi ya barabara na kikao cha ushauri wa maendeleo ya mkoa RCC kuanzia jana hadi leo. Hivyo waandishi wa habari hatukufanikiwa kuzungumza nao ili kupata kauli ya serikali kuhusu mgogoro. Hili ni soko kuu la manispaa ya Songea, soko ambalo linajumuisha wafanyabiashara wengi zaidi na wengi wakitegemea kupata huduma mbalimbali, mahitaji ya muhimu ya nyumbani. Lakini leo hii limefungwa na tunaambiwa na viongozi wa umoja wa wafanyabiashara wa masoko saba ya manispaa ya Songea ambao wanasema wamefunga soko hili kwa muda wa siku 7. Geoffrey Nilahi, Channel 10, Songea.